Timu ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda na kamishina wa kanda maalum Simon Sirro leo inatarajiwa kushuka dimbani kupimana nguvu na timu ya wabunge, mchezo unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Akizungumzia lengo la mtanange huo, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salum anasema
Lengo la mchezo huu ni kuleta mahusiano, lakini pia kuzoeana kati ya viongozi wa dini na wawakilishi hawa wa wananchi ambao ni waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge ni viongozi ambao wanawakilisha wananchi, lakini sisi kama viongozi wa dini ambao ni viongozi wa kiroho ambao tunawachunga hao wananchi katika nyumba zetu za ibada. Kwa hiyo timu yangu imekamilika, timu ya mashehe na maaskofu kuja kucheza na timu ya wabunge, na tunawapelekea salamu kwamba tuko vizuri.
Na hapa akatoa maneno ya majigambo kwa timu pinzani.
Mpira huu tunaujua, sio kwamba tunabahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wakae vizuri, wajipange, wataona habari zetu. Yule jaji ambaye walimsahau wanaweza kumkumbuka tena kesho. Tumekuja kufanya vizuri. Maaskofu wako vizuri, wachungaji wako vizuri, mashehe na maimamu hao wako vizuri. Kwa hiyo wala hatufanyi mchezo. Na tumesema kwamba hatutawafanyia dua wala sala, tutacheza nao kavu kavu. Maana tukiwafanyia dua au sala alafu baadaye watakuja kupiga kelele. Kwa hiyo sisi tutacheza nao kikawaida kama waumini wetu na sisi kama viongozi wao. Tutacheza nao na tutahakikisha kwamba tunawafundisha mpira.
Naye naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu amesema wabunge wamefarijika kuwaona viongozi wao wa ibada.
Sisi tumefurahi sana kuwaona, unajua huwa wanatuombea sana, tunafahamu wanatuombea wabunge ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia kuwaona hapa wakiwepo wabunge wamefurahi kwamba wamekutana na baadhi ya viongozi wao. Kwa hiyo ujio wao kwa kweli sisi tumeupokea vizuri sana.
Kuhusu maandalizi ya mpambano huo, Dr. Tulia anasema
hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu hawa unajua ni viongozi wetu, na kesho kwa sababu tunao mpango mahususi wa kuwafunga. Kwa hiyo tunajaribu kuwaza namna ambavyo tutatubu baada ya kuwafunga. Lakini kuwafunga lazima tuwafunge kwa sababu wao ni viongozi wetu, lakini tunataka tu kuwaonyesha sio kwamba wameshindwa mpira, ila tutawaonyesha tu kwamba waumini wao wako vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wameshafanya mazoezi ya kutosha. Nadhani watawaonyesha viongozi wao kwamba huku wanafanya kazi nzuri ya kutunza afya zao kwa michezo na mazoezi, lakini pia kwa kuwasikiliza wao tukienda kwenye nyumba za ibada.
Peter Edson, Mwananchi Digital.